Tunaingia maombi ya kufuta chale hizo, na kila siku unafuta na kuvunja agano ulilolifanya, jinsi ya kuelekezana, jinsi ya kuzivunja. Lakini pia ni lazima sadaka uliyoitoa kwa wale waganga lazima utakomboa, lazima urudishe. Usifunge tu agano hivi hivi unasema ninavunja agano, lakini sadaka ile ukuitoa. Ulipeleka kuku, ulipeleka mbuzi, mimi sijui. Lakini vile vinaweza pia kuzimu ikavishikilia vile vitu ulivipeleka, vikashika uchumi wako. Kila unajaribu kwenda mbele unarudishwa nyuma. Unajua, sikiliza, katika hiyo sura ya 17, rudi nyuma, Mambo ya Walawi 17 na mstari wa 7.
Neno la Bwana nasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata na kufanya uasherati nao.
ambao hawafuati na wafanye uasherati nao.
Sheria hii,
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
kumbe hawatatoa tena sadaka zao kwa wale nani? Majini, majini. Na kama hutaitoa kwao, utaitoa wapi? Sema madhabahuni. Lazima uvunje ile agano, ujenge kwa upande wa Mungu. Wewe danganya tunataka uje uvunje tu agano, pesa waganga wa kienyeji wamekula, alafu wachungaji wanakula dagaa hapa. Unataka nivunje agano lako eh? Yaani wewe ukawape wale kule Karumanzira wamekula mpaka mbuzi, alafu mimi unataka nivunje agano bure. Hapo nimeshtuka. Nimeshtuka kabisa, hata Mungu alishtuka. Hata Mungu ameshtuka. Lazima uje tu kabisa. Ili nao sasa wale dagaa. Sasa kuna siku ndio maana mimi kuna saa nalipukaga, napitia mabango yote mjini. Hiyo jamani, wachawi wabaya mno. Kila mahali bango. Sisi tunatoa dawa za mapenzi, tunatoa dawa za watoto. Sasa macha nyumbani waje Arusha, na hata kupitia bango kwa bango. Alafu na saa ingine nachukua simu, halo? Halo? Nani? Niambia, nani amekwambia uje Arusha? Umekujaje Arusha bila kuniambia? Wewe ni nani? Nasema, nani amekwambia uje Arusha? Maana utakufa leo, niko karibu na wewe hapa. Anakata simu pale, alafu napiga Atigo. Sasa anajua ni wateja, napiga Atigo, anapokea tena. Anamwambia mimi ni Bishop Macha, na siku 3 unakufa na nyoka wako hapo. Alafu nang'oa mabango yako yote. Na aletaga hapa. Kama unaileta hapa, zubutu wewe. Shetani mkubwa huyu. Piga mabango yao. Wakaweka siku ile kulikuwa kuna wengine wanaweka ya kitambaa kabisa ya rangi ya njano njano. Nikakamata, siku hizi wanafungua jioni. Kifika jioni wanafungua wanapeleka ndani. Kesho asubuhi ndio wanafanya kibarua cha kurudisha. Na bado nitawafuatia tu. Takuwa naenda saa 1 sasa. Wakichelewa tu mimi nao. Haleluya! Sema tunavunja nguvu za wachawi, nguvu za wachawi na waganga. Sema nawapiga wote. Washa moto, choma nyumba zao, waliofunga majini, waliofunga nyoka, piga kila ngome zao zote zinatembea. Kana mashaka rama seke ya makorobosha. Ikorobo Nikwambie, si nguvu yote ya maagano unayoona mwanamke anaota ndoto za mapenzi za mjia namna hii, sio yeye. Unakuta mume wake katika kuzurura huko, maana mbwa mtembezi hupigwa jiwe. Unakuta ameenda kule akakutana na mwanamke changudoa, naye amemvuta kimadawa. Umeelewa? Anaenda kwa mganga, anapewa dawa, anaweka sehemu za siri, anamnasa yule mwanamke, na yule mwanamume akija kwako linaingia. Unashangaa mume amebadilika sura, kila akikuangalia mlikuwa mna amani, vita inakuwa kubwa, kila siku magomvi yaishi. Ukija kuangalia shangaa, unashangaa unaota mandoto ambayo yalikuwa hayaji kwako, kumbe tayari kuna agano lilifanyika. Sasa nisikwambie hivyo ukanunua pombe nyumbani mwako, utapigwa uvunjwe pua. Hii nimesema ili uombe. Sio majini yote yanaingia kwa sababu hiyo. Yako kila jini lina sababu ya mlango. Kwani unafikiri yule mwanamke aliyomshika yule kwenye Mithali sura ya 7 ule mstari wa 9 anasema usiku wa manane gizani, tazama na mwanamke akamshika akambusu kwa uso usio na haya, akamwambia kwangu ziko sadaka za amani, nimetandika kitanda changu, nimetia kitanda changu manemane, udi na mdalasini. Unafikiri kwa nini alikuwa? Kuna kitu vilichanganywa. Alafu unaonaje kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 32 anasema azinie na mwanamke hana akili, anafanya jambo litakalomwangamiza na atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Na ukifanya mchezo ile ndoa inaweza ivunjike, kwa sababu sio yule mwanamume, yule mwanamume ameshashikwa nini, ufahamu wake umekamatwa. Kwa sababu mwanamume akipita huku anapewa chai, akipita huku anawekwa, na kila chai unga, kuna unga umesagwa unawekwa kwenye chakula, anawekewa kwenye maji ya kuoga, anawekewa. Unaonaje hiyo ndoa yako itakuwaje? Liko agano linavuta namna hii, mnaanza lile agano la halali linaanza kuvunjika kama uombi na kuvunja kujua jinsi ya agano. Kumbe hata mume anahitajika kila siku maombi ya nguvu. Alafu kuna mwingine ameenda namna hiyo kujaribu amweke mume wake akae sawa, ndio unamharibu. Wengine wameenda hivyo, wanawake wengi wameenda hivyo, na wanaambiwa sasa, ili akupende sasa na wewe chale, alafu weka dawa sehemu fulani, naye anaingia kwenye agano hilo. Nguvu ya maagano. Bwana asifiwe sana. Wacha tu nifundishe, siendi ili kupone, siendi kupone jamaa, ni wapi utaponea? Unajua unaweza kuwa unateseka, unaona Mungu ni gaidi, Mungu akujibu, kumbe Mungu yuko tayari tu. Mungu si Mungu aliye mbali, ni Mungu yuko karibu. Tukimwita lazima aitike, lakini lazima tuvunje maagano. Bwana asifiwe. Sikiliza, katika kitabu cha Hesabu sura ya 2 na mstari wa 2. Hesabu sura ya 2 na mstari wa 2.
Neno la Bwana linasema,
Alafu Yoshua sura ya 2 mstari wa 12.
Neno linasema Hesabu 2 mstari wa 2. Wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao,
Na alama za nini?
nyumba za baba zao.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua mpaka nyumba zetu Mungu anasema kwenye milango na miimo na madirisha nitaona alama ya damu, na mimi nikipita, mimi Mungu nikiona hiyo damu, sitamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwangu. Na kama una alama ya huyo jamaa kuzimu, ndio atakayepita. Utasikia nyumba yako vitu vinatembea kwenye nyumba kila siku, ki ki ki, mara paka, mara nini, saa ingine kama mtu, saa ingine nini, na vingine utasikia vinapiga hodi hapo unapolala kitandani kila siku, labda saa 8 au saa 7 utasikia ka Unashtuka, unasema hao. Halafu unaamka kuomba. Hamna watu wanasikiaga ishara za namna hiyo. Nyosha mkono, nyosha kabisa nisikie. Wewe unafikiri ni Yesu anagonga au unafikiri nini? Au unasikia mchanga kwenye bati? Kuna vitu. Nyumba yako ina alama au alama wanayoiona kwako ni ipi? Maana kuzimu inaona na Mungu anaona. Nani ananielewa? Unanielewa vizuri? Katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 12. Yoshua sura ya 2 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema 12. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani.
Nyinyi na nyinyi mtanitendea.
Nyumba.
Mimi ninakutendea hivi na wewe utanitendea hivi. Unajua agano, mnakaa kwa mganga mnaongea. Mimi nakutendea hivi na wewe utanitendea hivi. Mmeshaelewa vizuri? Mimi nataka nikupe huu utajiri, lakini na wewe utanitendea hivi. Ndio maana ziko kafara za damu. Utanileta kuku, nenda kalete jogoo. Hata ukiambia ana mkia wa bluu na macho meusi na mabawa meupe, utakimbia hata mpaka Zanzibar. Wewe ukamlete, kwa sababu ni nguvu ya lile agano. Na ukishaleta ataitumia. Wengine wanaandikwa, wanazungushiwa kabisa, wengine wanakunywa zile damu, wengine wanakaa hata siku 3, 4, 5 ndani ya agano. Nguvu ya agano, nguvu ya agano. Lile agano ukiingia kwenye maombi, tukianza kupiga na kuomba sana, tayari ile nguvu ile ile majini kule kuzimu inaanza kusema, sasa unatuacha, mbona tuliingia mkataba vizuri? Mbona tulikubaliana kwamba utakuwa wangu na mimi wa kwako, imekuwaje? Sasa utaanza kukutana na vita. Ndio maana ukianza kuomba unaanza kusikia hata ukija kanisani unasinzia. Unataka kupata upendo wa kuomba wa nguvu kabisa, unashangaa unadidimia tu. Kila ukishika kitu unasikia kinadidimia tu. Ukijaribu hivi vitu vinakufa tu bila sababu sababu tu. Dakika mara inatokea roho hii, mara inatokea. Sio kitu cha kawaida. Nguvu ya maagano. Katika kitabu cha Zaburi 74. Zaburi 74 mstari wa 4. Alafu tutaacha ili tuingie maombi ya nguvu leo. Usije tukaenda sana ili tupate pia na muda wa kukuombea.
Neno la Bwana nasema, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako,
Watesi wako wamenguruma katikati ya kusanyiko lako.
wameweka bendera zao ziwe alama.
Wameweka bendera zao ziwe nini? Alama. Alama. Uliona hata kwenye nyumba za Wahindi, nenda kwenye maduka utakuta kitu inapepea hivi. Sijui unanielewa? Inapepea, wameweka kokote alama. Wengine vitambaa, alama, wengine wanaambiwa ilizi, vaa ilizi, wengine bangili, wengine pete. Nimewahi kuona mtu mmoja namwombea amevaa kabisa msalaba, cheni kubwa kubwa, gold, lakini na msalaba hivi, lakini ilipogeuka hivi ilizi kubwa. Alama, kila mtu ana sababu, usijione hivi. Hasa mama kama huyo amechukuliwa nywele, unafikiri zimeenda? Kwani wewe nywele zimechukuliwa ukiwa umeokoka? Eh? Mbona unasema kwa huku? Sasa si umeokoka? Si umeokoka? Maana kuna mtu anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ah, sasa mbona sasa wanakupiga vizuri? Mbona wanaweza kukuchanja chale? Mbona wanakulisha vyakula vya kipepo? Mbona unaota nyoka? Mbona unajihisi mjamzito? Wengine maziwa yanajaa, wanajihisi kama wajawazito, mpaka wanaenda wanataka kwenda kupima kliniki, kumbe hakuna, pepo tu. Alafu saa nyingine unakaa unauta unapakata mtoto, unanyonyesha na mtoto, kumbe ni watoto wa kipepo hao. Leo ninawaua leo. Sema leo tunawaua watoto wa kipepo wote kwa Katika mambo ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19 inaeleza jinsi ya kuungama. Kuungama, tulienda kwa waganga, tulifanya mambo haya na haya, haya na haya, haya na haya, haya na haya. Anzia wa 18.
19 Matendo 18.
Wa 19 mstari wa 18 na 19.
Neno la Bwana linasema, na wengi wale walioamini
Wengi wale waliookoka wakaja kwa Bishop Macha wakaungama, wakidhihirisha matendo.
wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao, na watu wengi katika
Wakidhihirisha nini?
matendo yao.
Matendo yao. Umekuja kudhihirisha wapi? Ulimwambia nani? Unanielewa vizuri? Wale walioamini, waliokubali kuokoka, wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Tende kwamba mimi niliuaga, nilitoa mtoto nikafanya abortion, nikatupa mtoto chooni, mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji, nimezini nao, nimepewa na madawa haya, nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nimegaragazwa sana. Kile kitu unasema, wakadhihirisha matendo yao. Twende.
Na watu wengi wale waliotumia mambo ya uganga
Na watu wengi waliotumia mambo ya uganga, mambo ya ushirikina, mambo ya kimizimu,
vitabu vyao
wakakusanya na mailizi na mabangili yale na mapete yale, wakayakusanya.
wakavichoma moto mbele ya watu wote,
Ikafanya nini? Mbele ya watu wote.
Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Ndivyo ilivyo neno la Bwana iliyozidi
Ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kuenea kushinda kwa nguvu. Unajua wale watu sasa wamekombolewa. Wakikombolewa, na kuambia nguvu ya Mungu lazima iwe.
Amen.
Utaona kila unalolifanya milango inafunguka. Ukienda kwenye ofisi milango inafunguka. Ukiingia kanisani ukiomba mbingu zinafunguka. Zinainamisha juu yako, baraka unapokea, kila kitu kinatoka, kila ukiomba. Lakini unakuja unajificha hapa tu kama mjusi fulani. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Sasa tukisema watu wanataka tu labda mchungaji atumie hekima. Hekima ipi? Mbona kwa mganga usiseme tumia hekima? Au ukitoa hiyo mimba huko, kwa nini usiseme tumia hekima? Hapana, tunataka kanisa lipone. Bwana atatusafisha kwa hisopo na sisi tutakuwa safi. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na
Kwa damu
Nani ananielewa? Unanielewa vizuri mtumishi wa Bwana? Unajua ukifanikiwa wewe na sisi tunafanikiwa. Ninatamani ufanikiwe mtumishi wa Mungu. Wala usione kama mafundisho mengine yataonekana kama aibu, sio aibu. Usitake kuona ni aibu. Dawa tu ya jipu ni kulipasua tu. Unalimenya lipasuke, litoke likuachie na upokee uzima wa Bwana. Labda hiyo tutasema kesho. Kuna watu wanakaa katika nyumba Washirikina katika Mambo ya Nyakati, ile Nyakati wa kwanza 33 mstari wa 6. Sasa kuta wazazi wako wao wanakaa kwenye nyumba za uchawi za kila aina na ushirikina. Unaweza ushangaa mandoto ya nyoka, hujawahi kwenda wala kwa mganga wala nini, lakini zinakujia, zinakutesa. Tambua kwamba kwenye nyumba uliokuwepo ya wazazi wako, madhabahu ya baba yako ambayo ni kiuno kinawakilisha kitu kwako, na pia kitovu cha mama yako ulichonyonya kinawakilisha kitu. Ndio maana kwenye Ezekieli anasema mama yako alikuwa Mhiti na baba yako ni Mwamori. Sasa hao watu wakichanganya hii mixer inatoa vitu ambavyo vinaweza vikakutesa. So hata kesho tutaendelea tu, nitakuonyesha na Mungu akuinue. Soma hiyo Nyakati, tumalizie hapo tuingie maombi.
Mambo ya Nyakati
Nyakati wa kwanza 33 mstari wa 6. Nimesema kukaa kwenye nyumba zilizo na ushirikina.
mwisho ni 29 baba. Mwisho ni 29.
29 ni 30. 30. Nyakati wa pili, Nyakati wa pili. Sio wa kwanza, wa pili.
33
Maliza leo nataka niwakate pepo hapa.
kwa jina la Yesu.
Waliokushika wataondoka tu. Hata kwa bakora na nguvu.
33 mstari
6.
6. Neno la Bwana nasema tena, akawapitisha wanawe motoni,
Akawapitisha wanawe wapi?
motoni, katika bonde la mwana wa Hinomu, katika bonde la mwana wa Hinomu akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, wakafanya mabaya mengi machoni pa Bwana.
Motoni. Akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga. Nasikia sasa hao ni wazazi. Wazazi. Kuna watu tu wakikaa tu wakisikia hata kanjiwa tu kamejigonga kwenye bati kwa mganga. Watoto wameletwa waganga wa kienyeji nyumbani, kila mahali, mazindiko kila mahali katika familia. Inawezekana umekulia familia ya hivyo. Sio sasa unateswa na roho za namna hiyo. Kama hata umeokoka lakini bado hujavunja ile ni uongo. Zinaweza zikakufunga, zinapambana na wewe. Unakuta mtu anampenda Mungu sana, alafu anakuja kwenye maombi sana, lakini vifungo havikatiki. Ziko sababu zinazozuia, na ndio maana tumechukua ile maji special ambayo tumeombea, na kitu utakachoweka ndani yake utaweka sukari kidogo kwa mbali na chumvi, kitu utakavyokunywa. Kama kuna vitu vyovyote, nyewe mnaota mavyakula na kula mavyakula na vitu vyote, kama mmewezewa maji ya Zamzam yote na makombe haya, kuwa unakula usiku vyakula, basi vitu kama hivyo vyote vitaporomoka, vitaanza kuporomoka kila moja, tunavunja agano baada ya lingine. Na utachanganya na ile maji na nini, tulikuwa tunaweka maji, na ukiweza hata kununua ribela ama kama ni fruto yoyote, basi utatumia hivyo, lakini inafanyika kwa sababu ya kuvunja agano. Unanielewa? Na mafuta kwa ajili sasa ya kupaka kila mahali ndani ya kuanzia leo mpaka Jumamosi. Jumapili hapa utanieleza ushindi wako. Utaona wengine usiku wa leo utaanza kupokea miujiza ya kipekee. Hata ngoja sana, hata wengine tu kinywa ile maji hapo. Nasikia ni maji tu, kwa sababu sisi tunasema kwamba nao wana amri juu ya maji, si ndio? Na kuyageuza yawe damu, si ndio? Sisi tutafanya hivyo, lakini tunataka tuone ni nini Mungu anataka afanye ndani yako siku ya leo. Na kama nimekueleza masomo haya, maana bado yako mengi, tutaendelea nayo kesho. Tuone jinsi tunavyopitisha watoto wetu. Nilisema kwamba wengine ni kucha, anakuta amekatwa kucha asubuhi, wengine ni nywele, wengine anaingia bafuni anaoga anakuta amechanjwa, bila tu sababu, sio yeye unachanjwa kwa sababu kuna agano linakufuatia la pale pale linaingia na hiyo. Saa nyingine unapita msituni, saa nyingine unapanda milima, saa nyingine asubuhi unakuta umeamka umechoka sana, kama umefanya kazi kubwa sana, kumbe sio wewe, ni lile agano linafanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe.
Sitaki kusikia mtu ananiambia hapa anaumwa kifua, wala sijui tumbo la uzazi, wala sijui eti mimi sijui na asthma ya nani. Achana na hivyo vitu vyote, leo tunavipenga kama kamasi. Vyote vinaondoka ndani yako. Uko tayari upokee miujiza? Ni saa ya miujiza. Gideoni yuko na hapa, nimesema jinsi ya kuvunja yale maagano. Kuna bahasha, roho za mizimu kwenye makaburi, kwenye kutambika, chini ya miti, kwenye mito, zile ziko bahasha zake na somo lake limeandikwa hapo, utaona watu walipeleka mpaka watoto na nini kwa njia ya maagano ya kimila. Lakini pia hapa kuna bahasha zingine ambao zimeandikwa maagano ya kiganga na kichawi, na utaona maandiko yake pia hapa. Kama ulichanjwa chale yeyote, ulienda kule ukajiungamanisha na pepo hao, basi ziko bahasha, utachukua zote ili tuweze kuvunja agano lako. Na agano unalovunja hata kama ni la damu, agano la damu, bahasha zake zipo, ambao waliotupa watoto kwenye majabali ziko. Nilisema jana nikaeleza habari ya agano la damu, na wengi sana waliniambia, baba, hapo kama ni swala la mbingu hapo tutaikosa, tutataka rehema haraka. Kwa hiyo usijione ni wewe mwenyewe, ni wengi mno waliofanya hii kazi ya uharibifu wa mimba, ni wengi sana. Kwa hiyo hizi bahasha ni za uganga, za kupigwa chale na kila kitu. Kwa hiyo utazipokea na utakuja utaweka sadaka. Ulitoa kiasi gani kule kwa mganga wa kienyeji? Geuza sadaka, na ile itasimama na madhabahu na itavunja madhabahu iliyokuwa juu yako, na itajengwa madhabahu ya Mungu ndani yako, kwa kuwa mwili wako ni hekalu la Mungu na sio pango la wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Umenielewa vizuri? Kuna swali lolote kabla tujaanza maombi? Swali? Swali? Nikiwa nimefundisha, kama umenielewa, kuna mahali ukuelewa vizuri, ulitamani ujue ili tuende nayo vizuri. Kila mtu amenielewa.
Mimi nina swali. Mimi naomba kuuliza, je, kama nimekuwa nimefanyiwa wakati wa utoto, sasa nitajua kwamba nitatoa kiasi gani ya sadaka? Maana sijui sasa kama hivyo somo limefundisha kwamba tulifanyiwa wakati wa utoto, unakuta tu shida.
Ulifanyiwa nini? Ndiyo Biblia imesema waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, yaani ulikabidhiwa. Sasa nikasema kwenye nyumba yako inawezekana unajua walikuwa ni washirikina, ni watu washirikina, unajua baba au mama au bibi ni watu kitu kidogo wanaenda kwa waganga. Kwa hiyo nani, kwa moja ama nyingine, nimekuambia unaweza kuwa ulifanyiwa agano hata kuanzia tumboni. Kwa hiyo kichwa kwanza, ukombozi wewe mwenyewe unaweza ukajikomboa. Unajua Biblia inasema jifungulieni vifungo vyenu, si ndio? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza sasa, utapokea sadaka hiyo, bahasha utaweka wewe. Sawa? Naona sauti yako ni ya zege.
Nasema hivi, nasema kwamba taweza kwa labda mtu amehusika katika sehemu zote kwa ajili labda hizi bahasha ambao umeziweka na umeandika na maandiko, labda pengine mtu sasa amehusika na kila eneo na maandiko yote pale. Sasa ile sadaka
Itakuwa atachukua bahasha ya kama ni ya damu, ya kumwaga damu ya ardhi ndio hivyo. Na kama ni ya maagano ya uganga ndio hivyo. Na kama ni maagano ile la mizimu ndio hivyo. Kila mmoja ina sadaka yake. Pale mwisho ulisema kuna mwingine alitaka kuongea, kuuliza swali. Haya, karibu. Sauti yako itafika huko.
Bwana Yesu asifiwe. Na swali kwa ajili ya watu ambao
Wameolewa na watu wengine, sasa wafanyaje na sadaka yake itakuwaje?
Sasa sisi tulisema asubuhi watu waje tutawafungua. Tulisema tutakuelekeza jinsi ya kufanya mmoja mmoja. Unajua si vyema sasa hizi hapa tukisema tu sadaka haitoshi, tungekuelekeza pia ufanyeje. Unanielewa eh? Ndio maana tuko hapa jamani, tumewekwa hapa na Mungu kuanzia saa 2 kwa ajili yenu. Saa 1 kamili tuko hapa. Yoyote kama basi hata ni mchana ile lunch au unaweza ukaja. Hata kama ni saa 9 wahi mapema, lakini usinijie hapa saa 10. Kuanzia saa 10 mimi najiandaa kwa somo, nitakutoa nje. Usinione mbaya. Lakini kuanzia hapo unaweza ukaja na tukakuelimisha zaidi. Pia yuko Pastor Gideon, yuko Pastor Erasto, tutakuelewesha vizuri utajua. Bwana asifiwe sana. Ni vyema ukijua maagano na sisi tutoe dawa inayoendana na ugonjwa ili tujue na sisi tunavunjaje. Tutakupa saa nyingine dozi ya kufunga hizo siku 3, wengine hata siku 7. Tunatoa dozi za maombi ya namna hiyo na kufunga, na Mungu anakufungua. Asante sana. Swali la namna hiyo. Kuna lingine? Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nauliza maagano kama ni mengi, kwa hiyo tunachukua bahasha, kila bahasha na agano lake au bahasha moja tunatia. Yaani tutachukua bahasha kwa maagano yetu tuliyofanya, kama maagano ni 10, tutachukua bahasha 10.
Bahasha 10?
Maagano labda ni mengi, tutachukua bahasha
Hapana. Agano la uganga ni uganga tu na vitu vyote. Agano la mizimu kama ni mitambiko, dumani, kila kitu ulijiungamanisha huko, kula vyakula vya pepo, basi vina sadaka yake. Damu ina sadaka yake. Asante sana. Twende mwingine. Nimesema hivi, msio wavivu. Ni kazi yenu muweze kuja ili tuwafungue. Kazi yetu ni hiyo ya kukaa na wewe kuhakikisha unapona, kwa sababu sisi tunatamani. Ninajua una ndoto hata ya kwenda nje, kuwa na kampuni yako, kuwa na supermarket, mambo makubwa, lakini kuna vitu vimekufunga na sisi tunatamani vifunguke. Ukifunguka mwenzangu, hata mimi utashangaa naendesha gari nimepewa na mshirika. Unajua nitabarikiwa sana na wewe utabarikiwa. Natamani ufanikiwe. Natamani ufanikiwe. Natamani ufunguliwe. Bwana asifiwe sana. Usipate shida, naomba usimame mtumishi wa Mungu. Yale maji yako mkono wa Bwana. Hey, inua mikono yako, funga mlango huo. Hakuna ugonjwa, hakuna kitu chochote, wala ndoto zinazosimama, wala nyoka, wala mijusi na mapaka yanayekujia. Na kama ulichukuliwa nywele, najua Samson alichukuliwa nini? Nywele, na nguvu zake zikaisha. Usishangae sana. Pita huku. Weka huko huko chini, weka pale. Sikiliza. Samson nilisema nilikuwa nimeanza.